Dada, tafadhali, yaheshimu mapenzi au ndoa ya wazazi wako wawili. Usiwahi ingilia ndoa ya wazazi wako. Kumbuka, kama ni makosa kwa babako kuhusu ndoa, wewe ni mtoto wake, wewe si mke wake. Babako akitaka kuwa mke wa pili, aongezewe kwa mama yako ambaye yuko hai hajafa, mwache afanye hivyo. Hujui mapungufu gani mama yako yuko nayo, ndio maana yake baba yako anataka kuwa mke mwingine, na hujui ni kitu gani kizuri ameona kwa ule mwanamke ambacho mama yako hana. Acha kuingilia ndoa ya wazazi wako. Wewe ni mtoto wake, si mke wake. Acha mamako mwenyewe amkataze. Eh? Ama kama kumeandikwa pahali popote usioe wake wawili, we mwanaume, basi we dada, chukua maandiko, onyesha babako, mwambie hapa baba, kumeandikwa hivi, kuwa na mke mmoja, usioe mke wa pili. Naye baba akiwa amekula Biblia atakufunulia kitabu, atakwambia hata Solomoni alikuwa na wake wengi, fulani alikuwa na wake wengi, hao wote akina Daudi. Atakwambia mtoto wangu, mimi naongeza tu wa pili, sijaoa wengi kama wale walioandikwa kwenye maandiko. Ha? Dada, mbona nikataze usizuie babako kuwa mke wa pili? Sababu ndio hii. Ujua wewe utaoleka, ama kama uko kwenye ndoa ni sawa. Kwenye ndoa labda wewe ni mke mmoja tu hivi kwa huyo mume wako, baadaye mume wako analeta mke mwingine. Ni tayari ushaongelelea ule babako vibaya kwa kuwa mke mwingine. Sawa, wewe bwanako ashaoa mke mwingine, mshakuwa wawili. Babako atakuuliza, kumbe mapungufu alionao mamako hata wewe uko nayo? Au ulinikataza nisiwe mke wa pili? Ulishindwa kukataza mume wako? Unanikataza mimi babako niwe mke wa pili, ukashindwa kukataza mume wako? Tafadhali. Au kama si hivyo, tuseme hujaoleka. Hata uko kwenye ndoa unaweza toka, ndoa haijulikani, hii maisha ni kubahatisha. Sawa, umepata mchumba, umepata bwana, kwenda kuole huyo bwana unajua vizuri ako na bibi, unaenda kwake, unakuwa bibi wa pili. Kuna mwenzako aliyekutangulia, wewe sasa bibi wa pili. Babaka atakuuliza, ulinikataza nisiwe bibi wa pili, ulinikataza nsioe mwanamke mwingine awe bibi wa pili kuongeza kwa mamako. Iweje wewe umeoleka kama bibi wa pili? Iweje umeoleka kama bibi wa pili? Kwa hivyo wanadada, tujichunge. Mapenzi ya baba na mama ani ndoa, chochote kuhusiana na ndoa tuachane nacho. Hata kama mama analala kando, baba analala kando, hatujui shida yao, tuachane nayo. Tusiongee vibaya kuhusu mama, tusiongee vibaya kuhusu baba. Hayatuhusu sababu hatuyajui. Sisi ni watoto wao, sisi sio wanandoa wao. Hii shida naongea wanadada sababu sana sana hutokea kwa kina dada, sio wavulana. Kina kaka hawa hawananga shida sana, lakini sisi wanadada, baba akiamua kuwa mke wa pili tutamsema vibaya, na anatupa chakula, anatupa kila kitu tunachohitaji. Tafadhali wanadada, tuachane na mababa zetu au ndoa ya wazazi wetu, waamue wanachotaka, bora tu hakitudhuru, hasa mapenzi ya ndoa, hasa ile tu hope, najua mnaelewa ninachozungumzia. Akiamua kuwa mke wa pili babako, akiamua kuwa mke wa pili, hujui mapungufu ya mamako, hujui mbona ameamua kuwa mke wa pili. Labda hiyo itamuongezea maziwa kama itampa raha maishani. Bora anasaidia mamako vinavyotakikana. Mwache, unamzuia labda ako huko na mpango za kando mingi. Ni heri alete na mjue huyu mamako ajue huyu ni mke mwenzangu. Wanadada, kaeni mbali na ndoa ya wazazi wenu, kaeni mbali. Kama nimekusaidia ni sawa, tuvumiliane.